Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya tatu ya simulizi nzuri kabisa inaitwa Davina, ukiwa ni msimu wa kwanza. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukimshuhudia Davina akiwa amepata msaada wa kisheria na hatimaye kunusurika kwenda gerezani kwa kosa la mauaji ya Johnson Mshana. Sasa alikuwa anaishi maisha ya kifahari mno chini ya mzee Vitali Kamele, ambaye huyu bado hatujui kabisa ilikuwa ni kwa sababu gani alikuwa amemsaidia Davina kiasi kama hiki. Na sasa walikuwa nchini Kenya kwa safari za utalii, lakini sasa sehemu ambayo alikuwa amefikia ya Westgate, ghafla kuna risasi ambazo zinasikika na watu walikuwa wanauawa. Je, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea hapa? Lakini pia upande wa pili, kumbuka kwamba Brigadier Jenerali Karanja yuko Dar es Salaam, na ilikuwa inaonyesha kwamba kwa miaka mingi alikuwa amesafiri kuelekea nchini Urusi, na huyu ndio aliwaua wazazi wa Davina kule porini miaka mingi iliyopita. Hatujajua bado ikiwa walimsahau mtoto Davina ama watakuwa wanaendelea kumsaka. Sehemu hii ni sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea upande wa pili, ghafla kuna milio ya risasi ilianza kusikika. Ilikuwa ni milio mikali ya risasi na watu walikuwa wanadondoka na kupoteza maisha yao. Waliokuwa nje ya jengo la Westgate walikuwa wanakimbia na kuacha magari yao, na risasi zilikuwa zinazidi kurindima tu. Jengo kubwa la Westgate lilikuwa ni mateka, na kwa haraka haraka ndani ya jengo hilo kulikuwa na watu wasiopungua 3800. Wote laleni chini, laleni chini wote. Ilikuwa ni kauli nzito na kubwa, na kila mtu alikuwa anaogopa kweli kweli. Miongoni mwa watu waliokuwepo ndani ya jengo hili alikuwa ni Davina pamoja na mzee Vitali Kamere. Kifo ndicho ambacho alikuwa anaamini kwamba kilikuwa mbele yao kutokea. Kikundi cha watu karibia 30 ndio kilikuwa kimefanya kazi hiyo. Waandishi wa habari tayari walikuwa nje wakipiga picha jengo ambalo lilikuwa limewekwa chini ya ulinzi na watu wasiojulikana. Polisi walikuwa wamelizunguka hilo jengo lote, lakini walikuwa wameweka magari yao umbali wa mita 200. Vipi, umeshaunganisha tayari mitambo? Bado sijaunganisha. Nataka moja kwa moja nizungumzie na rais kutoka Ikulu. Sawa, hakuna shida. Majambazi walikuwa wanasemezana hivyo ndani ya jengo. Tayari nimeshaunganisha. Simu ilianza kuita na kisha ilipokelewa upande wa pili. Rais wa Kenya akaunganishwa na simu hiyo. Mheshimiwa Rais, nafikiri kwamba unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa Westgate. Niko na mateka zaidi ya 3000. Kwa sasa kama usipofanya kile ambacho tunakitaka ufanye, kesho mtakesha mkiwa mnaokota maiti kutokea hapa. Alikuwa anazungumza vile kiongozi wa haya majambazi. Kila mtu alikuwa anamuomba tu Mungu wake atoke salama. Siku hiyo wenye kutubu walikuwa natubu. Maneno ya jambazi ambaye alikuwa anazungumza yeye alikuwa ni ya kutisha kweli kweli. Ni kitu gani ambacho mnahitaji? Sauti upande wa pili wa simu ilikuwa anauliza vile. Ni Mheshimiwa Rais wa Kenya ndio alikuwa anauliza swali hilo. Hujui ni kitu gani ambacho tunahitaji Mheshimiwa Rais, si ndio? Basi subiri kwanza nikukumbushe. Wewe kuja hapa. We binti uliyevaa shati pamoja na jeans, njoo hapa. Alikuwa anazungumza vile jambazi mmoja, na huyu ambaye alikuwa anamuita alikuwa ni Davina. Davina ndiye ambaye alikuwa anaitwa. Akaishiwa nguvu za kusimama kabisa, hofu ikamtanda pale pale. Alikuwa ameshajua vizuri kabisa nini maana yake kuitwa kama hivyo. Alisogezwa na kisha kuwekewa bastora kichwani, kumaanisha kwamba alikuwa anatakiwa kupigwa risasi afe. Jengo hili kubwa la Westgate ambalo liko jijini Nairobi nchini Kenya sasa lilikuwa chini ya ulinzi mkali, na kwa dakika 30 tu mamia ya watu walikuwa wameshauawa kwa kumiminiwa risasi. Damu zilikuwa zimetapakaa kweli kweli kila mahali. Waandishi wa habari ambao walikuwa nje walikuwa wanaendelea tu kueneza habari, na kwa muda wa lisali moja habari hiyo iliweza kuenea karibia dunia nzima, kwamba jengo kubwa kabisa la Westgate Nairobi, Kenya lilikuwa limetekwa. Watu hao hawakueleweka kabisa ni kitu gani ambacho walikuwa wanahitaji mpaka wakaamua kuteka jengo hilo kubwa ambalo lilikuwa lina mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Kazi yao ilikuwa ni kuua tu watu na kuwamiminia risasi, ikiwa ni kumuonyesha mheshimiwa rais wa Kenya wako kikazi zaidi, na walikuwa watani kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Nia yao ilikuwa ni kuzungumza na mheshimiwa rais wa Kenya Odhiambo. Kwa maana hiyo alipigiwa simu, lakini kilichowakera zaidi ni kwamba rais Odhiambo akajifanya kwamba alikuwa hajui chochote. Hapo ndipo sasa walipoamua kumsimamisha msichana mdogo Davina ili kusudi wampige risasi kama kumkumbusha mheshimiwa rais ni kitu gani ambacho alikuwa anatakiwa kufanya. Na kwa jinsi vile ambavyo hawa watu walikuwa na hasira, ilikuwa ni lazima wausambaratishe ubongo wa Davina kwa kukichangua kichwa chake na risasi, ndipo rais apate akili na kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anatakiwa kufanya. Davina hakuna chochote ambacho alikuwa anafikiria zaidi ya kifo tu basi. Alisikitika kweli kweli kufa kwa kifo cha kupigwa risasi, na tena akiwa katika nchi ya watu. Alikuwa hajawahi kabisa kuhisi maumivu ya risasi, lakini alishawahi kuona kwenye filamu za kijasusi jinsi vile ambavyo inafumua vibaya sana ubongo. Na ndio maana alianza kulia machozi na kutetemeka mapema kabisa. Aliziangalia maiti zile ambazo zilikuwa chini zimelala kwa kupigwa risasi na kuamini kabisa kwamba sekunde chache tu kuanzia hapo na yeye pia ataungana pamoja na hizo maiti pale chini. Alisikitika kweli kweli Davina kwa sababu alikuwa anakwenda kufa huku akiwa bado hajatimiza ndoto zake. Relax binti. Jambazi mmoja alikuwa anajaribu kumtoa hofu Davina ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anatetemeka kama mtu mwenye ugonjwa wa kifafa. Tafadhali sana, msiniue. Alikuwa anazungumza vile kwa taabu kweli kweli Davina, na hakuelewa kabisa na ujasiri kiasi gani ambao alikuwa ameupata mpaka akazungumza maneno kama hayo. Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatetemeka, kwi kwi ilikuwa imembana kweli kweli. Tutakumaliza muda sio mrefu hapa. Japo sisi hatupendi kabisa kukua, ila rais wako anaonyesha jeuri kwetu. Kwa hivyo lazima tumuonyeshe kwamba sisi tuko serious na kile ambacho tunahitaji. Kwa hivyo unapaswa kumlaumu rais wako. Jambazi mmoja ambaye alikuwa amekamatia bastora ndio alikuwa anazungumza maneno hayo kwa rafudhi ya Kikenya, na hakuwa na huruma kabisa na hicho ambacho alikuwa anataka kufanya. Sauti ya bastora kukokiwa ndio iliyosikika ili kusudi kuruhusu risasi zipande kwenye chemba, na kitendo cha jambazi huyo kuvuta trigger, risasi ingetoka na kufumua fuvu la Davina ambaye huyu alikuwa amesimama tu mbele yake. Davina sasa alianza kusali sala zake zote kumwomba Mungu wake, na huku macho yake alikuwa ameyafumba anabubujikwa na machozi machoni, na alikuwa anajua kabisa kwamba hakuwa na msaada mwingine zaidi ya kumwomba tu Mungu wake amsamehe dhambi zake zote ambazo aliwahi kuzifanya. Alikuwa anaamini kabisa kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wake hapa duniani. Kapteni. Jambazi mmoja alikuwa anazungumza bila kumnong'oneza mwenzake ambaye alikuwa ameshikilia bastora. Vipi tena? Hebu kuja hapa mara moja. Majambazi haya yalionekana wazi alikuwa anateta jambo pembeni, na huku yalikuwa anamwangalia Davina ambaye huyu bado alikuwa amefumba macho yake anazidi kusali. Huyo sio Mkenya kapteni. Rais haitomuuma kabisa kama tukimaliza mtu kutoka nje kabisa ya Kenya. Nimepigiwa simu na Okaka kwamba humu ndani kuna binamu yake. Binamu yake anaitwa nani? Anaitwa Jennifer Olamba. Una uhakika kweli na hiki ambacho nazungumza? Walikuwa wanazidi kuzungumza pale hawa majambazi hawakuwa na sura za kuonyesha kwamba walikuwa na utani. Sura zao zilikuwa ni sura za kazi tu. Walikuwa ni muujiza wa Mungu wala sio kitu kingine. Mawazo ya jambazi huyu ambaye alikuwa anajiita Captain yalibadilika pale pale, akawa sasa anatafuta ndugu yake na Rais Odhiambo. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba watu hao walikuwa na mtandao mkubwa kweli kweli, na habari hiyo ilikuwa imetoka moja kwa moja Ikulu kwamba katika hili jengo la Westgate kulikuwa na ndugu yake na mheshimiwa wa rais ambaye huyu anaitwa Jennifer Olamba. Kama unajua kwamba jina lako unaitwa Jennifer Olamba, songa mbele mara moja. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo ilikuwa imesikika ndani ya ukumbi mzima.
Mateka ambao walikuwa ndani walikuwa wanazidi kuogopa kweli kweli. Vichwa vyao vilikuwa chini, wengine walikuwa tayari wamemwaga mkojo sakafuni wakihofia kufa. Nasema tena kwamba kama unajua jina lako unaitwa Jennifer Olamba, songa mbele. Hatutoshindwa kabisa kufanya msako na kukukamata mara moja. Tutamkagua mmoja baada ya mwingine, hata kama itatuchukua mwaka mzima, tutakupata tu. Ulikuwa ni mkwara ambao ulikuwa unatisha kweli kweli, na katika maneno ambayo alikuwa amezungumza kapteni hakukuwa na aina ya maneno ya utani hata kidogo. Ni kweli kabisa alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Mzee mmoja aliyekuwa pembeni alipigwa risasi mbili za utosi pale pale na alipoteza maisha mara moja. Hiyo ilifanya watu watandwe na hofu zaidi. Davina alipomtazama mzee huyo ambaye alikuwa amefariki dunia, alijikuta alikuwa anachanganyikiwa zaidi. Moyo wake ulikuwa unamuuma kweli kweli, na kila kitu alishuhudia, kwa sababu akiwa chini alikuwa anachungulia kwa jicho moja kuona kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kusema ukweli kabisa, ulikuwa ni unyama ambao hajawahi kabisa kuona katika maisha yake. Hata hivyo, alikuwa anaendelea kumwomba Mungu wake aliye juu mbinguni aweze kumwokoa. Tukirejea sasa miaka kadhaa iliyopita, wakati ule ambao Afande Ngesa alikuwa chini ya ulinzi wa wale wanajeshi na alikuwa anateswa kweli kweli, ili kusudi apate kutaja ni wapi ambapo alikuwa amempeleka mtoto. Hatukujua kabisa ni kitu gani ambacho kiliendelea kwa Detective Ngesa. Kilichoendelea kwake ni kwamba kipigo ambacho alikuwa anapigwa Bwana Ngesa hakikuwa ni cha kawaida. Aliteswa kupita kiasi na hakuna binadamu yoyote ambaye angeweza kuyamudu mateso ambayo alikuwa anakula mwanaume huyu jasiri. Wanajeshi walimtesa kwa takriban mwaka mzima na nusu ndani ya kambi yao ya kijeshi bila kuambulia chochote. Walimchana katika kila sehemu ya mwili wake na kumwagiwa spiriti, lakini bado maumivu makali ambayo Ngesa alikuwa anayapata hayakutosha kabisa kutaja wapi ambapo alikuwa amempeleka mtoto ule. Hakuwa tayari kabisa kutaja ni wapi yule mtoto mdogo alikuwa amempeleka. Afande Ngesa alikuwa analia muda wote, asubuhi, mchana na usiku, lakini licha ya mateso mengi na kulia sana huko kote, bado hakuwa tayari kabisa kuzungumza jambo lolote. Alikuwa ameshaapa kwamba ni bora afe kuliko mtoto mdogo auawe, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba yule mtoto mdogo alikuwa hana hatia. Alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa tayari kufa, lakini sio kuzungumza lolote lile. Detective Ngesa alikuwa anazungumza kwa taabu kweli kweli, na huku mdomo na pua yake vilikuwa vimeloa na damu. Jicho lilikuwa limevimba na limevilia damu ndani. Usoni mwake hakuwa na tofautiana kabisa na nyama ya ng'ombe. Lakini cha ajabu hakuwa tayari kabisa kuzungumza lolote na kumtaja Hansi alipo na mtoto mdogo ambaye alikuwa amemkabidhi kwake aende naye jijini Dar es Salaam. Nasema kwamba utataja tu, hatutokuwa mpaka utakapozungumza. Na kwa taarifa yako ni kwamba huku ambako wanafanyia kazi wanajua kwamba tayari umeshakufa kwenye ajali. Kwa hivyo wewe ni maiti sasa hivi. Hatuna chochote cha kupoteza. Utazungumza tu. Utazungumza tu. Basi sawa. Wacha tuone. Unajifanya Yesu mwenye misimamo, si ndio? Detective Ngesa alikuwa amefungwa mbele ya senyenge ambazo hizi kwa nyuma yake zilikuwa na vyuma ambavyo vilikuwa vimechongoka. Ngumi moja aliyopigwa ilimfanya arejee nyuma na kujichoma na hivyo vyuma mgongoni. Mgongo wake ukawa sasa una vitobo kama neti ama nyavu ya kuvulia samaki. Detective Ngesa alikuwa na mateso ya kila aina, lakini bado hakudiriki kabisa kutoa siri nzito hiyo ya mtoto. Alikuwa anapewa chakula mara moja tu kwa siku kama mbwa. Siku zilikuwa zinazidi kusongea mbele na huku alikuwa anakula mateso ya siri ndani ya kambi ya jeshi, lakini kamwe wanajeshi hawa hawakuambulia chochote kutokea kwake. Afande Ngesa hakuwa na tofauti na mtu ambaye alikuwa amegongwa na lori. Sura yake haikutambulika kabisa hata kidogo kumtazama. Ni wazi kabisa kwamba mateso ambayo alikuwa anapewa, hata mnyama pori hakustahili kabisa kupewa mateso kama hayo. Wanajeshi walikuwa wanazidi kumsurubu tu. Walikuwa wanamwagia kila siku spiriti kwa ajili ya kuongeza maumivu kwenye vidonda, lakini bado Afande Ngesa alikuwa anaishia kupiga makelele ya maumivu bila kuzungumza kabisa kwamba mtoto alikuwa wapi. Vipi bado hajazungumza lolote mpaka sasa?
Hilo lilikuwa ni swali ambalo MP Mangia alikuwa anauliza. Bado hajazungumza lolote mkuu. Kwa sasa inakuwaje? Mimi naona wazi kabisa kwamba haina maana mkuu. Tuzungumze na Brigadia Karanja tumsikilize anasemaje. Basi sawa. Wanajeshi hawa walikuwa wanazungumza vile. Walikuwa wamechoka kabisa kumtesa mpaka wao walinawa mikono yao. Kila aina ya mateso Afande Ngesa alikuwa ameyapata, lakini bado hakuzungumza kabisa ni wapi ambapo mtoto alikuwepo. Siku hiyo usiku Brigadia Jenerali Karanja alipigwa simu akiwa mkoani Kigoma. Hata yeye alikuwa ameshangaa kweli kweli kupewa habari hizo. Katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kabisa kukutana na mtu nunda kama Afande Ngesa. Unasema kweli kabisa kwamba aliisha mateso ya miaka yote bado hajasema mpaka leo? Brigadia Jenerali Karanja alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Ndio, ni kweli kabisa mkuu. Sergeant Mocha anaondoka lini? Anaondoka kesho mkuu. Basi wampakie kwenye gari wakamtupe huko msituni awe chakula cha simba. Hatuwezi kuendelea kukaa na mtu ambaye ana kiburi miaka yote hataki kabisa kuzungumza. Sawa, nimekuelewa mkuu. Alikuwa anajibu vile huyu mwanajeshi, na hicho ndicho kitu ambacho kilifanyika. Ni kweli kabisa, usiku wa siku hiyo Afande Ngesa alitolewa na huku alikuwa hana kabisa fahamu, na alipakiwa ndani ya roli la kijeshi ili kusudi siku inayofuata akatupwe porini. Ulikuwa ni msafara mrefu kweli kweli ambao ulikuwa unaelekea nchini Uganda. Gari za jeshi ambazo zilikuwa 10 zilikuwa zimewekwa mafuta, na roli ambalo alikuwa amewekwa Afande Ngesa ndilo lilikuwa na silaha za moto. Nia ya wanajeshi hawa ilikuwa ni wakamtupe Afande Ngesa msituni kabla hawajavuka boda ya kuelekea nchini Uganda. Ni kweli kabisa, asubuhi ya saa 10 kulipopambazuka, msafara ulianza rasmi kabisa kuelekea huko nchini Uganda. Mara baada ya safari ndefu kutoka Tanzania kuelekea Uganda, ni kweli kabisa walifika salama kabisa Uganda, na mara baada ya kufika kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Sergeant, hivi yule mtu mlimtupa porini kweli? Shit. I said tulisahau. Kusahau ndio kitu gani tena Sergeant? Lakini sio mbaya sana kwa sababu hapo mbele kuna msitu wa Mabira, basi tutamtupa hapo mbele. Walikuwa wanazungumza vile hawa wanajeshi, na tayari walikuwa wameshafika katika upande wa Uganda. Walipita mipaka miwili, walikuwa wameshapita Namanga, na muda huu walikuwa wanavuka mpaka wa Kenya na Uganda wa Busia. Ndipo sasa Afande Ngesa alikumbuka kwamba alikuwa hajatupwa. Ulikuwa ni usiku mnene, gari za kijeshi zilikuwa zinatembea. Msitu wa Mabira ulikuwa ni mkubwa mno na wenye wanyama wakali wa kutisha. Walikuwa naamini kabisa kwamba kama wangemtupa Bwana Ngesa katika msitu huo, basi asingeweza kabisa kupona hata kidogo, kwa sababu angeliwa tu na wanyama wakali. Walikuwa naamini kabisa kwamba huo ndio ungekuwa ni mwisho wake Afande Ngesa. Tunakaribia kufika. Msitu na wanyama wakali sana, kwa hivyo tuwe makini sana jamani. Sawa, hakuna shida. Wanajeshi walikuwa wanasemezana kama hivyo. Mara baada ya dakika kama 20 walipunguza mwendo na kuweka roli kando pembeni ya msitu mzito, na kila mtu alikuwa anashikilia bastola yake vizuri. Walizunguka nyuma ya roli na kisha kumbeba Afande Ngesa huku na huku. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinawatisha kama kusikia muungurumo wa simba usiku huo. Walimteremsha chini Ngesa haraka haraka. Mweke hapo na kisha tuondoke zetu. Hapana, tusogee tumtupe mbele mbele kidogo bwana. We humsikii simba jinsi ambavyo anaunguruma huko porini huyo? Ndio, ni kweli kabisa namsikia. Sauti ya simba ilikuwa inazidi kuunguruma kwa mara nyingine tena. Kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza ni kwamba sauti hiyo ilikuwa inazidi kusogea pale ambapo alikuwepo. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba simba hakuwa mbali na wao walipokuwepo. Wakamtupa Bwana Ngesa na kisha kurejea ndani ya gari mbio mbio. Huko porini sasa, baridi ambayo alikuwa anaihisi ilikuwa inatisha kweli kweli. Maumivu ambayo alikuwa nayo Bwana Ngesa katika mwili wake hayakuwa na mfano wa kuyafananisha kabisa. Kitu cha kwanza kabisa kumjia kichwani mwake ilikuwa ni kukumbuka mateso, kwa sababu kwa muda wa miaka mingi sasa ilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Kumbukumbu zake zilichukua muda kurejea na kukaa sawa. Bado alikuwa amefumba macho yake tu.
Alikuwa anahisi kwamba hakuwa sehemu ambayo siku zote alikuwa analala. Kitu ambacho kilikuwa kimemchanganya Bwana Ngesa akili ilikuwa ni kuhisi kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinamrambaramba usoni. Hapo ndipo sasa hofu ilizidi kumtanda. Alielewa kivyovyote vile kwamba anayemlamba alikuwa ni mnyama mkali, na ndio maana akatulia, hakutaka kuyafumbua macho yake. Kwa mbali alikuwa anahisi sauti za watu, lakini hakuelewa kabisa ni lugha gani ambayo alikuwa anazungumza. Hapo ndipo sasa taratibu Afande Ngesa alifumbua macho yake na kuona watu walikuwa wameshikilia mishale, walikuwa wamemzunguka tu pande zote. Lugha ambazo walikuwa wanazungumza hakuwa anaelewa kabisa zilikuwa ni lugha gani. Lakini pia mbali na hapo hakuelewa kabisa ni kivipi alikuwa amefika mahali hapo. Jina lako nani? Wale watu walikuwa wanauliza vile kwa lugha ambazo Ngesa hakuwa anaelewa kabisa zilikuwa ni lugha za aina gani. Na hapo sasa ndipo alipoanza kuhisi maumivu makali kweli kweli katika mwili wake. Hata shingo alikuwa anashindwa kabisa kuizungusha vizuri. Alikuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa sehemu ya hatari na watu pengine wangempiga mishale kama angefanya lolote lile. Kwa sasa alibaki alikuwa anawaangalia tu. Jina lako nani? Mtu huyo ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba yeye ndio alikuwa na madaraka kuliko wenzake, alikuwa anazidi kuuliza vile swali kumwelekezea Afande Ngesa, na huku alikuwa anamsogelea na kuvuta mshale wake. Mbwa wao ndio aliwapatia dira mpaka wakamfikia Afande Ngesa, na sio kwamba alikuwa ameshindwa kuwapatia jibu, lakini hakuelewa kabisa azungumze kitu gani. Unatokea wapi? Mtu huyo alikuwa anazidi kuuliza pale maswali kwa lugha ya Kiganda ambayo Bwana Ngesa hakuwa anaielewa kabisa. Walivyoona kwamba ajibu chochote, wakamsogelea na kisha kumchukua, wakambeba na kuondoka naye. Afande Ngesa hakuelewa chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea, wala hakujua kabisa hapo alikuwa wapi na imekuwa vipi mpaka amekuwa msituni muda huu. Wale watu walikuwa wanazidi kutembea tu kwa umbali wa kilomita kama 2, ndipo sasa alipoona kulikuwa na vijiji, wakina mama walikuwa nakata kuni na wote walimgeukia na kumshangaa kweli kweli. Ngesa aliwekwa kando kando ya jiwe kubwa, na kisha mara baada ya dakika kama 5 alitokea mzee mmoja wa makamu aliyokuwa na mvi kichwani, akamtazama Ngesa kwa sekunde chache machoni na kisha akamuuliza, wewe ni nani? Alikuwa anauliza pale swali mzee huyu kwa lugha ya Kiingereza. Hapo ndipo sasa Ngesa alielewa kitu gani ambacho alikuwa anaulizwa, lakini sasa ile alipokuwa anataka kuzungumza alihisi katika sehemu zake za mbavu zilikuwa na maumivu makali kweli kweli. Naitwa Ngesa. Hebu zungumza tena. Babu huyu alikuwa anauliza vile kwa lugha ya Kiingereza. Hakuwa amesikia vizuri kile ambacho Ngesa alikuwa amejibu kutokana na Ngesa kuzungumza kwa sauti ya chini, na alikuwa anazungumza kwa taabu kweli kweli. Ngesa, unatokea wapi Ngesa? Morogoro. Bado Ngesa alikuwa anafikiria kwamba alikuwa nchini Tanzania, na ndio maana alijibu kwamba alikuwa anatokea Morogoro. Unasema unatokea wapi? Morogoro, Tanzania. Alikuwa anajibu vile Bwana Ngesa kwa sauti ambayo ilikuwa inatoka kwa taabu kweli kweli. Babu akamtazama Ngesa kwa sekunde kama 10 nzima akiwa anamkagua tu mwili mzima, na alikuwa anamtazama vile ambavyo Ngesa alikuwa na majeraha makubwa katika mwili wake. Unazungumza Swahili? Alikuwa anauliza pale swali huyo mzee. Hapo ndipo sasa Ngesa alipomwangalia mzee huyo usoni ambaye alikuwa juu ya kigoda. Ndio, Ngesa alikuwa anajibu vile. Mimi naitwa Mzee Mugula. Mzee Mugula alikuwa anajitambulisha vile, na kisha pale pale alisimama na kuita vijana wake. Ngesa alianza kupewa matibabu. Dakika ile ile alianza kusafishwa vidonda vyake na kisha kupakwa dawa. Vijana waliingia msituni kwa ajili ya kutafuta dawa nyingine, na waliporejea waliyatwanga majani kwenye kinu, Wakabandika sufuria jikoni na kisha kutumbukiza majani hayo. Dawa hiyo ilikuwa inachemka na mara baada ya hapo sasa Ngesa alipewa ili kusudi anywe. Kunywa hii dawa. Hii iko ni mzuri sana. Itasaidia wewe kukausha vidonda. Mzee Mugula alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Ngesa, na huku alikuwa anamtoa wasiwasi kwamba atapona. Dawa ilikuwa ni chungu kweli kweli kama mwarobaini, lakini afande Ngesa alijitahidi kweli kweli kunywa, na huku alikuwa anakunja sura yake. Nasikia njaa. Ngesa alikuwa anazungumza vile bado kwa shida vile vile. Utakula chakula muda sio mrefu. Ondoa shaka kabisa. Maliza kwanza dawa. Alikuwa anazungumza vile mzee Mugula. Matibabu haya ya asili yalikuwa yanazidi kuendelea tu kwa dakika 30 nzima. Ndipo sasa Ngesa alipewa chakula. Alikula na kisha kuongeza kula tena. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wake kuishi katika kijiji hicho huko Uganda. Bwana Ngesa, kutokana na kukosa nguvu za miguu yake, alipewa magongo kwa ajili ya kuanza kufanya mazoezi ya kutembea. Mzee Mugula aliwapenda sana Watanzania kwa sababu alikuwa na rafiki mkubwa sana hayati marehemu Julius Kambarage Nyerere. Miaka mingi iliyopita walikuwa wanajuana vizuri kabisa. Kipindi cha vita ya Idi Amini pia alikuwepo. Katika watu ambao walikuwa na mateso makubwa sana alikuwa na Mzee Mugula. Alishawahi kulishwa ndala za chooni akiambiwa kwamba atafune kwa sababu tu alionekana akiwa amezivaa katikati ya jiji la Kampala. Jeshi la Tanzania ndio lilileta amani nchini Uganda kumtoa nduli Idi Amini Dada. Kwa msaada huu ambao Mwalimu Nyerere aliwapatia watu wa Uganda, basi mzee huyu hakuweza kabisa kumsahau hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Basi ndiyo mambo yalikuwa kama hivyo. Nilipotoka mjini kwenda kuchukua dawa ya mke wangu, nikaambiwa kwamba nitafune silipazi zangu ambazo nilikuwa nimevaa. Mzee Mugula alikuwa anamaliza kutoa simulizi yake ambayo ilimwacha Ngesa mdomo wazi kabisa. Na sio hivyo tu, alikuwa akichukua viwete pamoja na walemavu na kwenda kuwatupa ziwa Victoria. Mjomba yangu pia alikufa. Baba yangu na mama yangu nao pia walikufa. Alikuwa anazidi kuzungumza pale mzee Mugula. Pole sana mzee. Asante sana kijana. Lakini ilikuwaje mpaka ukawa hapa? Nimeambiwa kwamba vijana wangu wamekukuta porini hali yako ikiwa ni mbaya sana. Alikuwa anauliza vile swali mzee Mugula. Kusema kweli kabisa mzee, mpaka sasa sielewi kabisa kitu gani ambacho kilinitokea. Lakini tu nakumbuka kwamba nilivamiwa nyumbani kwangu, wakaua familia yangu yote. Mara baada ya hapo sikujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea, na ndio nikajikuta niko msituni tu mzee. Ngesa alikuwa anazungumza vile uongo. Ngesa aliamua kuzungumza vile uongo. Bado hakuwa anajua kabisa ni mtu gani amwamini na kumwambia ukweli. Mara baada ya kupita siku 7 hali yake Ngesa ilikuwa ni nzuri. Hakuwa anatumia tena msaada wa magongo kutembea. Akaungana na vijana kuwinda wanyamapori huko porini. Kijiji pia kilimpenda kweli kweli kwa sababu ya upole wake pamoja na juhudi zake za kusaidia kazi. Alikuwa ni mheshimu sana kila mtu, mdogo na mkubwa. Alikuwa ameshaelewa kwamba yuko nchini Uganda sasa. Siku moja wakiwa wanawinda, ghafla kulitokea kikundi cha watu 6. Kiliwazunguka na huku kilikuwa na mishale. Wakawekwa chini ya ulinzi wote. Ngesa bado hakuwa anajua lugha ambazo alikuwa anazungumza watu wa huku, lakini alikuwa anajua kabisa kwamba hakukuwa na usalama wowote ule. Alipoona kwamba wavamizi hao walikuwa wanazungumza kwa kufoka na huku akianza kupiga watu, ilivyofika zamu yake Ngesa ilikuwa ni tofauti. Aliudaka mkono wa mtu huyu ambaye alikuwa anataka kumpiga. Naomba muondokeni mara moja hapa kijijini kwetu. Msitake kabisa matatizo. Ngesa alikuwa anazungumza vile na kuwatazama vijana hao ambao walikuwa wameshikilia mishale wamemnyoshea. Hata hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuelewa kile ambacho alikuwa anazungumza kutokana na lugha. Mbali na Bwana Ngesa kuwa na mwili mdogo, lakini alikuwa ni mwepesi na mtundu kweli kweli. Alikuwa anajua sana kujitetea. Mbali na hapo, lakini pia alikuwa ni professional kwenye mchezo hatari wa judo. Kwa sasa alipoona kwamba kulikuwa hakuna kabisa maelewano, akarusha kofi ambalo lilikwenda kumpiga mmoja wao.
Mmoja akauachia mshale na Ngesa akaukwepa na kugeuka na round kick. Wawili tayari walikuwa wako chini. Mwingine akamsogelea Ngesa ili kusudi kurusha ngumi, alimvuta na kisha kumpiga kichwa cha pua. Akamvuta na mwingine na kisha kuzungusha mkono wake, akamsukumiza kando. Ilikuwa ni kama sinema tu kusema kweli. Lakini Ngesa aliwapiga wote kimasiala masiara tu. Swala hilo la bwana Ngesa kuwapiga watu sita kwa mpigo liligeuka kuwa stori kubwa sana kijiji kizima, na kila mtu alikuwa anatamani kumuona kijana huyu Ngesa. Wakina mama ndio usiseme kabisa, kijiji kizima kilizidi kumpenda Ngesa. Siku zote Ngesa alikuwa anamkumbuka Hansi na hakuelewa kabisa kama bado alikuwa hai ama alishafariki dunia, na alikuwa anamkumbuka vizuri kabisa mtoto mdogo ambaye alikuwa amemkabidhi Hansi. Ilizidi kupita miaka mingi kweli kweli, na Ngesa hakuelewa kabisa ni kwa njia gani angempata Hansi, na alikuwa anajiapiza wazi kabisa kwamba ni lazima siku moja atarejea Tanzania na tena aelekee Dar es Salaam kuonana na Hansi rafiki yake kipenzi. Lakini hapana, mjukuu wangu, unatakiwa kuendelea kukaa kidogo hapa kwetu. Hivyo ndivyo Ngesa alivyoambiwa na mzee Mogula siku hiyo alivyomwambia kwamba alikuwa anahitaji kurejea Tanzania. Inabidi nirejee nyumbani mzee, kwa sababu kuna mambo mengi ya kwenda kufanya kule. Sawa, utarejea tu nyumbani, wala usijali. Alikuwa anazidi kuzungumza vile mzee Mogula. Ngesa hakuwa na sababu ya kuondoka kwa kutoroka, kwa sababu uwezo kweli wa kutoroka alikuwa nao, lakini tu ilibidi asubiri aruhusiwe, kwa sababu hawa watu walikuwa wamemtunza vizuri kabisa tangu anamuokota kule misituni. Ngesa aliendelea tu kusaidia kazi, na huku alikuwa anajichanganya na wanakijiji wa hapa, na kitu ambacho kilikuwa kinamchanganya akili yake Ngesa alikuwa ni mke wa mzee Mugula ambaye huyu alikuwa anaitwa Debora. Alikuwa ni msichana mdogo wa Kinyankole. Mazoea ya msichana huyu yalikuwa kwa kasi ya risasi. Kwa mara ya kwanza kabisa Ngesa alikuwa nadhani ya kwamba ilikuwa ni kawaida tu kuzoeana, lakini kumbe haikuwa ni kama hivyo ambavyo alikuwa anafikiria. Hakuwa anataka kabisa kujiingiza katika matatizo na mke wa mwenyeji wake ambaye hata hivyo alikuwa ni mdogo kabisa kiumri. Alikuwa ni mwanamke mzuri kweli kweli mwenye asili ya Kinyarwanda kwa mbali, na huyo ndio alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anampelekea chakula Ngesa usiku. Alikuwa anazungumza Kiswahili kwa mbali. Kutokana na uzee aliyokuwa nao mzee Mugula, hakuwa na uwezo wa kumridhisha binti huyo vizuri akafurahia tendo la ndoa. Kwa hivyo sasa ujio wa Ngesa katika kijiji hicho ulimfurahisha kweli kweli mwanamke huyo, na ndio maana alianza mazoea na yeye ya karibu, na yeye ndiye alimwomba ruhusa mume wake kwamba awe anapeleka chakula katika chumba ambacho alikuwa anakaa Ngesa, kwa kisingizio cha kwamba wanazungumza lugha moja ya Kiswahili. Mumewe hakuwa na tatizo kabisa, hakuelewa kabisa ndani ya kichwa chake Debora kulikuwa na kitu gani. Kama ilivyokuwa siku zote tu. Siku hii ya leo pia majira ya saa 2 Debora alipakua chakula na kutembea mpaka chumbani kwa Ngesa. Alibisha hodi na kisha Ngesa alimkaribisha. Debora aliingia ndani kwa uoga kwa sababu hakuelewa kabisa ni wapi angeanzia. Aliweka chakula chini na kisha kuanza kuondoka, lakini badala ya kutoka nje aliufunga mlango wa miti na kisha kumrudia tena Ngesa pale ndani. Debora, vipi tena? Kama usipofanya kile ambacho nahitaji Ngesa, nitapiga kelele kwamba unataka kunibaka. Maneno hayo ambayo Debora alikuwa amezungumza yalimfanya Bwana Ngesa atoe macho kwa mshtuko mkubwa. Hakuelewa kabisa afanye kitu gani. Debora alitupa kanga yake pembeni na kisha kubaki kama vile ambavyo alikuwa amezaliwa. Kelele za wanakijiji kutoka nje ndizo zilizomfanya Ngesa atoke kwenye jaribio hilo la kutaka kuzini na mwenyeji wake. Alivyoona nje kulikuwa na moshi ulikuwa nafuka, ndivyo sasa alipomsukumiza Debora kando na kutoka nje. Kijiji chote kilikuwa kinateketea kwa moto. Nyumba za nyasi zilikuwa zinaunguzwa na watu wasiojulikana. Nyumba za nyasi zilikuwa zinaunguzwa na watu wasiojulikana walikuwa wanaendelea kutupa vijiti ambavyo vilikuwa na moto wakiendelea kuteketeza nyumba. Ngesa hakutaka kabisa jambo kama hilo lipate kuendelea. Akamfuata mmoja kati ya watu alioshika mti unawaka moto na kisha kumtwanga kichwa puani, akamvuta na kisha kumpiga kifuti cha tumbo na kumsukumia kando. Kila pale ambapo alikuwa anazidi kupiga hatua ndipo hasira zilikuwa zinampanda.
Akamsukuma mwanaume mmoja ambaye alikuwa anataka kufanya jaribio la kubaka. Huyu alimpiga vibaya sana mpaka kumvunja mkono wake wa kushoto. Ndani ya dakika 5 alikuwa tayari ameshatuliza ghasia na wanakijiji wote walianza kumwaga maji ili kusudi kuuzima moto ambao walikuwa ni mkubwa sana. Kila mtu alikuwa anamshangaa kweli kweli Bwana Ngesa ambaye huyu hata yeye alikuwa bega kwa bega na wanakijiji kuzima moto huo pia. Hawa watakuwa ni wanakijiji cha jirani tu hapo. Ni wale vijana ambao waliwapiga kipindi kile. Alikuwa anazungumza vile mzee Mugula. Lakini sasa jana mbona nilikutafuta sana bila kukuona babu? Ulikuwa umeelekea wapi? Jana nilijificha kidogo. Mzee Mugula usiku kipindi moto wanateketeza kijiji, yeye hakuonekana kabisa katika maeneo hayo. Alikuwa amejificha mbali kabisa akijihami. Hata hivyo alimshukuru sana kijana Ngesa kwa msaada ambao alikuwa ametoa kupambana na hawa watu waliokuwa ni wavamizi. Ngesa sasa akawa ameokoa kijiji kwa mara nyingine tena, na alikuwa anazidi kujizolea umaarufu zaidi. Licha ya haya yote ambayo yalikuwa yanaendelea katika kijiji hiki huku Uganda, lakini bado Ngesa alikuwa anazidi kusisitiza kuhusu swala la kurejea Tanzania. Haikuwa ni rahisi sana kwa mzee Mugula kukubali swala hilo kiurahisi, lakini sasa mpaka hapa hakuwa na jinsi kumkubalia. Kwa alikubali tu kishingo upande kwamba Ngesa arejee nyumbani Tanzania. Wiki inayokuja kuna gari la mizigo linaenda Tanzania. Kwa sasa utaondoka nalo. Mimi nitazungumza na utingo wa roli. Alikuwa anazungumza vile mzee Mugula. Nakushukuru sana kusema kweli kabisa mzee. Lakini sasa kijana wangu, hata kama ukiondoka naomba sana usitusahau. Usijali kabisa kwa hilo babu. Siwezi kabisa kuwasahau. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Kuondoka kwake Ngesa katika kijiji hiki ilikuwa ni simanzi kubwa sana kwa watu, hasa kwa Debora mke wa mzee Mugula. Yeye alikuwa na hisi uchungu wa ajabu kweli kweli, kwa sababu alikuwa ametokea kumpenda sana kijana huyu. Kwa heshima sana, siku hiyo ambayo Ngesa alikuwa anaondoka, walipika chakula kingi kweli kweli na kufanya sherehe ndogo ya kumwaga. Kijiji kizima kilikuwa katika hali ya huzuni kubwa kweli kweli. Wengi walikuwa na lengwa na machozi mara baada ya kujua kwamba Ngesa alikuwa anaondoka. Debora ndio usiseme kabisa, alikuwa anaumia sana katika moyo wake. Roli ambalo lilikuwa limebeba mbao lilikuwa linatarajia kupita msitu wa Mabila usiku wa saa 4 na ilikuwa imebakia masaa machache tu kuweza kupita. Kijana wangu Ngesa, nakutakia safari mzuri. Huyo utingo anaitwa Chinga. Nimeshazungumza naye tayari kuhusu safari yako ya kuelekea Tanzania. Nashukuru sana mzee. Usijali kabisa, nitafika. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Mzee Mugula aliagana sasa na kijana Ngesa na kupeana mikono. Wanakijiji walikuwa wamesimama tu pembeni wanamtazama. Alikuwa anawaangalia na kuanza kuondoka kwa hatua chache, na kisha alipotelea kabisa katikati ya miti, akiacha wanakijiji walikuwa katikati ya majonzi kupita kiasi kumuona akiwa anaondoka. Ngesa alikatiza katikati ya msitu huo usiku huo, na kilichokuwa kinamsaidia ilikuwa ni mwanga wa mbaramwezi. Alitembea na kufika barabarani. Hapo hakukaa sana, akaliona roli kubwa lilikuwa linatokea upande wake wa kaskazini, lilikuwa linawaka taa zake kila mahali. Alibaki alikuwa amesimama tu kando kando ya barabara. Roli hatimaye sasa likapunguza mwendo na kusimama kabisa. Kijana vipi? Mwanaume mmoja mrefu alikuwa anamuongelesha vile Ngesa, na huku alikuwa ametokea ndani ya lori. Safi tu braza. Wewe ndio Ngesa sio? Ndio bro, ni mimi. Basi twenzetu mzee. Kitendo cha kuitwa hivyo kilimaanisha wazi kabisa kwamba hawa watu wa roli walikuwa na taarifa zake bwana Ngesa. Kwa hivyo sasa Ngesa akaingia ndani ya gari na safari ikaanza mara moja, na kila mtu akajitambulisha kwa mwenzake, na stori za hapa na pale zilikuwa zinazidi kuendelea. Kwa hivyo sasa ndo kama hivyo Chinga. Ilikuwa ni juzi juzi tu hapa, niko Mbeya huko Kyela. Dereva ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Bwana Kambumbu alikuwa anaanza kupiga stori na utingo, na huku alikuwa makini juu ya usukani na alikuwa anatafuna mirungi taratibu.
Kumbe ilikuwa ni kiela. Yeah. Nilikuwa pamoja na Dula kule. Tukatoka fresh kabisa. Lakini kufika Kitonga pale Iringa kwenye ule mlima breki zikafeli. Alafu nilikuwa kibati kabisa na teremka. Aisee. Kwa sasa ikawaje? Tulia sasa nikwambie. Kupampu breki zilikataa kabisa. Nikamwambia Dula kwamba breki zilikuwa zimefeli. Lolote tunaliwe. Nikafungua mlango na kisha kuruka nje. Lori likaharibika lote. Sema bosi ya kumaini kabisa. Nilimweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. So najua kwamba tajiri mzungu kabisa yule. Hivi ni mtu wa wapi yule? Na yule amechanganyika Kongo pamoja na Rwanda. Sijajua kabisa kusema kweli asili yake halisi ni wapi. Anaitwa Mzee Vitali Kamele. Ana pesa nyingi sana yani. Dereva pamoja na utingo wake walikuwa wanaendelea kupiga stories hapa na pale. Kijana wetu Ngesa alikuwa kimya tu anafuatilia mazungumzo yao, lakini hakutaka kabisa kuchangia mada kwa sababu alikuwa anaamini mazungumzo hayo yalikuwa yamuhusu kabisa yeye. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu mpaka wanafika mpaka wa Kenya na Uganda wa Busia. Ilikuwa ni usiku sana. Hapo sasa wakalazimika kupiga hati zao mihuri. Nimwambia kwamba huna passport ndugu yangu. Kwa sasa hapa cha kufanya, teremka utembee kwa miguu. Sisi tutakukuta mbele kule. Maagizo hayo alikuwa anapewa Bwana Ngesa kwa sababu hakuwa na passport. Ni kweli kabisa alishuka ndani ya gari na kufanya kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa, na tena bila wasiwasi kabisa alianza kutembea kuelekea gizani. Alikuwa anawaacha Bwana Kabumbu pamoja na utingo wake pale wahamiaji wakigonga hati zao za kusafiria mihuri, na walivyomaliza waliingia ndani ya lori na kisha kuanza safari. Na walivyofika mbele ni kweli kabisa walimkuta Bwana Ngesa alikuwa gizani na wasubiria upande wa Kenya tayari. Twezetu sasa ndugu, alikuwa anazungumza vile dereva, na Ngesa alipanda kwenye gari. Hivi jina lako naitwa nani vile? Mimi naitwa Ngesa Blaza. Pole sana na matatizo Bwana Ngesa. Mzee alinieleza kila kitu ambacho kilikukuta. Kwa hivyo kwa sasa hivi unakwenda kufikia wapi? Kusema kweli kabisa popote tu mimi nitafikia bro. Sawa, sisi tunaishia tu hapo Arusha. Sio mbaya sana braza, mtakuwa mmenisogeza sana. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Kimuonekano wake Bwana Ngesa alikuwa na mwili mdogo tu na wa kawaida, lakini akili yake ilikuwa inafanya kazi kwa kasi sana kama umeme. Mara nyingi alikuwa ni mtu makini kweli kweli na mkimya. Macho yake yalikuwa mbele akiwa anatazama barabara, lakini muda wote alikuwa anafikiria mambo kwa kasi kweli kweli kichwani. Mwendo kasi wa roli ulikuwa unatisha. Dereva alikuwa anakimbiza kupita kiasi. Utingo alimshtua dereva kwa sababu kuna kitu kama alikuwa amekiona mbele. Vipi tena? Unaona kule mbele? Ndio, vipi kwani kuna kitu gani? Hebu subiri kwanza. Naona kama kuna mwanamke amesimama katikati, alafu ana kitambaa amejifunga. Kwa hivyo vitu hujavizoea tu bwana na wewe. Alikuwa anazungumza vile dereva Bwana Kabumbu, kumaanisha kwamba mauzauza kama hayo barabarani kwao yalikuwa ni ya kawaida kabisa. Kila pale ambapo gari lilikuwa linazidi kwenda mbele, ndipo yule mwanamke ambaye alikuwa barabarani kule mbele walikuwa anazidi kumuona vizuri. Alikuwa katikati ya barabara ameshikilia kitambaa na alikuwa anapunga mkono hewani. Na hapa simame mtu. Shenzi kabisa. Alikuwa anazungumza vile dereva na huku alikuwa anapandisha gia zaidi. Alikanyaga mafuta ya kutosha kabisa na gari likazidi kuteleza. Ngesa alimtizama huyo mwanamke kwa makini. Hawa siku zote wanakuaga majambazi hawa. Ama wakati mwingine wanakuaga ni wachawi. Na asipopisha barabarani basi mimi naruka naye. Dereva alikuwa anazidi kuzungumza vile na kupiga honi ili kusudi kutoa tahadhari. Gari ilivyofika karibu na huyu mwanamke ambaye alikuwa barabarani, alipisha gari na wote walishusha pumzi ndefu za hueni. Lakini sasa Ngesa aliangalia nyuma kupitia saidi mira na kuzidi kumdadisi zaidi yule mwanamke. Kuna kitu hapa nadhani. Ngesa alikuwa anazungumza vile.
Kitu gani ambacho nafikiria? Huyu mwanamke nafikiri kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anajaribu kutuonya. Hapana bwana, hao mademu siku zote wanakuwaga ni majambazi tu. Yaani pale kama tungesimama tu basi lazima tungevamiwa. Dereva alikuwa anazungumza vile kumpinga Ngesa kile ambacho alikuwa anahisi na kuzidi kunyosha zaidi. Aliyapuuza kabisa mawazo ambayo Ngesa alikuwa nayo. Dereva alishusha gia ili kusudi apandishe kilima ndani ya msitu mkubwa ambao huo ulikuwa unazungukwa na miti. Aliweka gia vizuri ili kusudi kuteremsha mlima. Mbele yake kulikuwa kuna kona kali. Akajiandaa kukunja kona hiyo, lakini ghafla akaweka mguu katikati ili kusudi kupiga breki mara baada ya kuona magogo ya mti yalikuwa yamepangwa katikati ya barabara. Kutokana na mwendo ambao alikuwa nao dereva huyu, gari likamshinda pale pale na akajikuta alikuwa amehama barabara, gari likaingia msituni. Kabla ya kufanya chochote, alihisi sauti za watu zilikuwa zinatokea porini, zilikuwa zinazungumza. Hapo hapo mlipo, hakuna mtu yoyote kushuka kwenye gari. Zilikuwa ni sauti ambazo zilikuwa zinasikika vile kwa kasi ya ajabu na jinsi mwili wake ulivyokuwa mwepesi. Haraka haraka Bwana Ngesa akarukia nyuma. Utingo alivyotaka kumuiga Ngesa kwa kujificha kwenye viti vya nyuma, majambazi tayari walikuwa wameshafika. Aro wewe, shuka shuka haraka kwenye gari, shuka kabla sijakupiga mapanga. Wale watu wavamizi walikuwa wanazungumza vile. Tayari akina Ngesa walikuwa ni mateka. Kabumbu pamoja na utingo wake walishushwa ndani ya lori na kunyosha mbele, na huku mikono yao ilikuwa juu hewani. Majambazi waliokuwa wamewateka walikuwa wameziba nyuso zao na walikuwa na tochi ambazo zilikuwa na miale mikali. Pembeni yalikuwa yamepaki mabasi mengine matatu ambayo yalikuwa yametekwa nyara. Kushoto kulikuwa na abiria ambao walikuwa wamelala juu ya majani pia. Wewe songa pale upesi. Chinga ambaye alikuwa ndio utingo wa roli alikuwa anasukumizwa vile. Uoga ulimtanda kweli kweli. Alitembea na kisha kwenda kulala juu ya majani, na kisha dereva wake alifuata, na wote walikuwa wamelala kifudifudi, vichwa vyao vilikuwa vinaangalia chini. Wewe uliyevaa suti hapo, wewe bwana mdogo, no, wewe hapo, hebu sogea hapa. Jambazi mmoja alikuwa anazungumza vile, na mzee mmoja aliyekuwa amevaa suti alisimama. Umetoa pesa ngapi pale mlangoni? Nimetoa shilingi 500 za Kenya. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio niliyokuwa nayo. Sio kweli. Haiwezekani kabisa umevaa suti ya bei kali kama hii alafu na pesa ndogo kiasi kama hicho. Toa pesa zote mzee. Majambazi walikuwa wanazungumza vile. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba hawakuwa wameridhika na pesa ambazo walikuwa wamepewa. Hapo ndipo sasa kibao kilibadilika. Mmoja mmoja alianza kuitwa ili kusudi atoe pesa. Sasa hapa swala ni moja tu kwa kila mmoja. Unapita pale mbele, unaacha nguo yako hapa. Haraka haraka tuokoe muda. Alikuwa anazungumza pale jambazi mkuu, na kila mtu alikuwa kwenye hofu kubwa kweli kweli. Kukiuka amri hiyo kulimaanisha kwamba maisha yao kuingia hatarini, kama sio kufa kabisa. Majambazi walikuwa ni Wakenya na hawakutaka kabisa kupotezewa hata sekunde yao moja. Walikuwa wanataka kumaliza zoezi hilo la kuchukua mali za abiria na kuondoka zao mapema kabisa. Abiria mmoja alipigwa risasi ya kichwa, kumaanisha kwamba hawakuwa na utani kabisa na hicho ambacho alikuwa anazungumza. Nasema kwamba vueni nguo zenu upesi na mweke pale. Alikuwa anazungumza vile huyu jambazi. Amri hiyo haikuwa inajali mzee, kijana, wala mtoto wala mtu mzima. Kila mtu alianza kuvua nguo zake haraka haraka na kuweka mbele na kisha kupita upande wa pili, na huku alikuwa uchi wa mnyama. Mlio wa risasi ulisikika kwa sauti kubwa. Ngesa ambaye alikuwa amejificha ndani ya lile lori bado alitoa kichwa chake kwa juu na kuchungulia nje. Nafsi yake ilimtuma kwamba ajaribu kufanya zoezi la kuwakomboa wenzie. Akiwa ndani ya gari hakuwa na mtu yoyote zaidi ya miali ya tochi ikimulika huku na kule, kwa sababu ilikuwa na usiku. Kwa tahadhari kubwa akafunga mlango na kisha kutoka nje, akanyata taratibu kama chui ambaye alikuwa ananyemelea kitoweo na kisha kujificha nyuma ya mti mkubwa. Kazi yake Bwana Ngesa ilikuwa ni kuwahesabia majambazi ambao walikuwa wamesimama kwamba walikuwa ni wangapi. Alivyotaka kutoka kwenye mti haraka akarudi tena pale pale. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona jambazi mwingine alikuwa anatokea kushoto kwake na huku alikuwa ameshikilia bastora. Huyo ndiye alikuwa anataka kuanza naye.
Kwa sasa akaokota kipande cha mti na kukitupa pembeni. Jambazi huyu aligeuka na kisha kuanza kusogelea pale ambapo alikuwepo. Hilo ndilo lilikuwa ni kosa ambalo jambazi huyu alikuwa amelifanya, kwa sababu Ngesa alimvaa haraka sana na kisha kumziba mdomo wake, akaukamata mkono wake ambao alikuwa ameshikilia bastora na kisha kuukunja, akamvutia kando na kumkaba kooni kwa nguvu zake zote. Jambazi alikuwa anagugumia tu na huku alikuwa anatapatapa. Roba ambayo alikuwa amepigwa na Ngesa ilikuwa ni kali kweli kweli. Hatimaye sasa shingo ya jambazi huyo ilivunjwa na kupoteza maisha pale pale. Ngesa alichukua bastora yake na kisha kuangalia huku na kule, akamvua huyu jambazi soksi ambayo alikuwa amevaa usoni, ambayo ilitobolewa machoni na kuivaa yeye. Hakuwa na uhakika kabisa na kile kitu ambacho Ngesa alikuwa anataka kufanya, lakini akajipatia moyo na kisha kutokeza kule kwa majambazi. Majambazi wote walimgeukia. Vipi, ulikwenda wapi tena? Njoo hapa tumalize shughuli chap chap tuondoke zetu. Jambazi mmoja alikuwa anatoa amri kumwelekezea huyu ambaye alikuwa anafikiria kwamba alikuwa ni jambazi mwenzie. Hakuelewa kabisa kwamba alikuwa anazungumza na Ngesa. Kutokana na usiku kuwa mwingi, hakugundua kabisa kwamba huyu hakuwa ni mwenzao. Unasema? Ngesa alikuwa anajaribu kuzungumza kitu ambacho hakikuwa kinaeleweka, na huku alikuwa anampungia mkono jambazi kwamba asoge pale ambapo alikuwepo. Kama vile nyumbu, jambazi huyu alisogea karibu na Ngesa na kisha walikwenda pembeni ili kusudi wazungumze. Hapo ndipo sasa alipigwa kichwa cha puani, akatulizwa na kitako cha bastora kichwani. Alivutwa na kisha kuvunjwa shingo. Jambazi wa pili alikuwa ameshaaga dunia. Ngesa akainama na kisha kumsacha na kumkuta alikuwa na kisu kiunoni. Alichukua kisu na kisha kukiweka kiunoni kwake yeye. Alivyohesabia waliobaki walikuwa ni wanne, na wote walikuwa wameshikilia silaha kali. Walikuwa na waamrisha abiria wote wavue nguo zao na kisha wapite kando. Vua haraka, vua haraka, vua haraka. Jambazi mmoja alikuwa anazidi kuamrisha wale watu. Ngesa alitokea nyuma yake na kisha kujifanya alikuwa anajiunga naye. Kushoto alikuwa amesimama jambazi mwingine na huku alikuwa anatazama huku na kule. Taratibu sasa mkono wa Bwana Ngesa ulipita kiunoni mwake na huku alikuwa anachomoa kisu. Wewe vipi, wenzako wako wapi tena? Swali hilo lilikuwa ni swali la jambazi kumwelekezea Ngesa. Chopa yuko wapi? Jambazi huyu alikuwa anazidi kuuliza pale maswali. Ngesa aliogopa kujibu swali hilo kwa sababu sauti yake ingegundulika kwamba sio mwenzao, na ndio maana alikaa kimya tu na kujifanya alikuwa hajasikia kile ambacho alikuwa anaulizwa. Kama umeme, Ngesa alichomoa kisu na kisha kutumbukiza tumboni kwa jambazi huyo mmoja ambaye alikuwa anachonga mdomo. Mkono wake wa kulia ulioshikilia bastora alifyatua risasi kwa jambazi wa kulia kwake, akarejea nyuma kitaalamu na kisha kumpiga kifuti jambazi wa tatu. Ilikuwa ni kama kutazama sinema hivi, lakini kumbe ilikuwa ni kweli kabisa yote alikuwa anatokea. Ngesa alikuwa anapambana kiume kweli kweli. Alikuwa yuko radhi kufa ama kupona ili kusudi kuwaokoa wenzake. Jambazi mmoja si akatokezea nyuma yake Bwana Ngesa. Ngesa alikimbilia mtini. Hapo ndipo sasa alipoanza kurushiana risasi. Katika shabaha siku zote Ngesa hakuwa anakosea hata kidogo, hususan katika masuala ya kucheza na silaha za moto. Akajificha vizuri nyuma ya mti na kuiweka bastora vizuri, akabana jicho lake la kulia ili kusudi kutafuta shabaha ya jambazi ambaye alikuwa katika umbali wa mita kama 100 hivi. Alikuwa amechanganyikiwa, watu wanamtafuta Ngesa huko na kule. Ngesa aliacha risasi na jambazi akadondoka chini, na huyo ndio alikuwa ni jambazi wa mwisho kabisa. Hata hivyo Ngesa hakutaka kabisa kujitokeza kichwa kichwa. Alikuwa anatembea kimashali na bastora yake mkononi. Nyote inukeni sasa jamani. Ngesa alikuwa anazungumza vile, na kila mtu hakuwa anaamini kabisa maneno hayo ambayo Ngesa alikuwa anazungumza. Mara baada ya dakika chache, abiria wote ambao walikuwa wamelala mateka walikimbilia nguo zao na kisha kuvaa. Dada mmoja alikuwa anagombaniana sketi na mzee mmoja mwenye mvi nyingi ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameshikanyikiwa na kutaka kuvaa sketi badala ya suruali. Wengine walikuwa wanavaa nguo ambao hazikuwa ni zao kabisa. Kila mtu alikuwa anamshangaa tu Ngesa, hasa Bwana Chinga pamoja na dereva wake Kabumbu, nao walikuwa na shangaa tu. Dakika kama 30 baadaye magari ya polisi yalitokeza katika maeneo hayo na magari yote yalielekea kituoni, na kila mtu alitoa maelezo yake. Askari walimhoji mara mbili mbili Ngesa, Hawakutaka kabisa kuamini kama huyo mtu mmoja tu eti alikuwa amefanikiwa kuangusha majambazi wote na kuwamaliza kama vile. Magari yote yalikesha mpaka kulipokucha asubuhi, ndipo sasa askari wakawaruhusu kuendelea tu na safari. Ngesa pamoja na wenzake waliingia ndani ya roli na safari yao ikaanzia hapo. Njiani Bwana Ngesa alikuwa anaulizwa maswali chungu mzima, lakini yote alikuwa anayajibu tu. Tulikuwa tunafundishwa tu karate wakati tuko wadogo. Hivyo ndivyo Bwana Ngesa alikuwa anajibu. Hakutaka kuweka wazi kabisa kwamba yeye kitaaluma alikuwa ni askari wa jeshi la polisi na mafunzo ya kupigana alijifunza nchini Mexico, na ndio huko alipofuzu mafunzo ya mchezo hatari wa judo. Mara baada ya safari ndefu, hatimaye sasa waliingia jijini Arusha kesho yake saa 3 za asubuhi. Roli likapaki maeneo ya Arumeru. Hapo ndipo sasa safari ya Bwana Ngesa ilipoishia. Kusema kweli kabisa, na washukuru sana ndugu zangu. Wacha sasa mimi nitazame utaratibu mwingine wa kunifikisha Dar es Salaam. Sawa kaka, na sisi pia tunashukuru sana kwa sababu kusema kweli kabisa umetuokoa sana. Hatujui kabisa tungekuwa wapi sasa hivi bila wewe. Alikuwa anazungumza pale dereva wa hilo roli. Bwana Ngesa alikuwa na begi lake la mkanda mmoja begani. Alivuka barabara na kisha kuenda katika upande wa pili. Hakuelewa kabisa alikuwa anakwenda wapi, ingawaje alikuwa anajua wazi kabisa kwamba hapa alipo ilikuwa ni mkoani Arusha. Tukielekea upande wa pili sasa, tunafika nchini Kenya. Mheshimiwa Rais mara baada ya kupewa taarifa kwamba jengo kubwa la Westgate lilikuwa chini ya ulinzi wa magaidi, kuna mazungumzo hapa yalikuwa yanaendelea. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, tunafanyaje? Sijui kabisa tunafanyaje. Lakini kusema kweli kabisa siwezi kusaini. Lakini Mheshimiwa Rais, inabidi usaini tu kwa sababu huko watu watakufa. Nimekwambia kwamba siwezi kusaini. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ni kwamba uko tayari kuwa na Wakenya wenzetu wanauawa, si ndio manake? Rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa katika wakati mgumu kweli kweli kupita kiasi. Simu ambayo alikuwa amepigiwa na wale watu wavamizi wa jengo la Westgate ilikuwa imemtisha mno. Jengo hilo kwa sasa lilikuwa chini ya ulinzi na mamia ya watu walikuwa wameuawa tayari, na ndio maana akawaita washauri wake kusudi wapate kumshauri ni kitu gani ambacho anaweza kufanya. Simu ikaita tena. Mheshimiwa Rais wa Kenya alibaki alikuwa anitazama tu. Ikapokelewa na moja kati ya washauri wake, ikawekwa loudspeaker ili kusudi kila mtu apate kusikiliza. Rais sasa alikuwa tayari kusikiliza kila kitu kutoka upande wa pili wa simu. Tuko na ndugu yako Jennifer Olamba, Mheshimiwa Rais. Sauti hiyo kutoka upande wa pili wa simu ilimchanganya kweli kweli akili yake Mheshimiwa Rais. Unajua ni kitu gani ambacho tutamfanya ndugu yako kama usiposaini, Mheshimiwa Rais? Jambazi kutoka upande wa pili wa simu alikuwa anazungumza vile tena. Msichana mdogo alikuwa mbele yake. Majambazi hao kusema kweli kabisa hawakuwa na masiara hata kidogo, na ingewezekana kabisa kumuua Jennifer Olamba kama rais ama mjomba wake angeshindwa kabisa kukubali matakwa yao. Mzee Vitali Kamere alikuwa ni mmoja kati ya mateka ambao walikuwa ndani ya jengo la Westgate. Mara nyingi alikuwa anamwangalia Davina na alikuwa anamuomba sana Mungu hawa wavamizi wasimdhuru kabisa Davina, japokuwa alikuwa tayari ameshaachiwa. Na nakwambia ukweli kabisa Mheshimiwa Rais, kama usiposaini basi tutamkata kiungo chake kimoja baada ya kingine. Nitaanza na vidole. Alikuwa anazungumza vile huyu jambazi, na ni kweli kabisa kidole chake Jennifer Olamba kiliwekwa mezani na kisu kikubwa kikaletwa kwa ajili ya kukikata kidole hicho. Lakini pia huku nje ya geti la Westgate kulijaa polisi wengi kweli kweli, na walikuwa mita kama 10 wakisubiri amri ya kuingia kufanya ambush. Askari hawa walikuwa wanaogopa sana kwa sababu majambazi hao walikuwa wamevaa mabomu katika miili yao. Kwa sasa kuingia kwa ghafla ilimaanisha wazi kabisa kwamba wanaweza kusababisha hatari kubwa zaidi, na ndio maana polisi walikuwa wametulia tu huko nje, huku wakiendelea tu kufanya mawasiliano kujua kitu gani ambacho wanaweza kufanya.
Ndiyo mkuu, bado iko ndani. Basi subirini amri kwanza. Sawa mkuu, tunasubiri. Polisi huku nje ya jengo walikuwa wanazidi kufanya mawasiliano kwa njia ya redio pepo. Kitu kama hicho hakikuwahi kabisa kutokea nchini Kenya. Westgate iliwekwa matekwa kwa takriban masaa 5 sasa, na kitu ambacho kilikuwa kinasikika ilikuwa ni milio tu ya risasi. Wengine wapige raundi haraka sana. Mtasubiri kile ambacho nitakuwa nimezungumza. Alikuwa anazungumza vile huyu mkuu wa hiyo operation. Polisi walianza kujigawa kweli, wakaliweka jengo hilo katikati tayari. Kwa tahadhari kubwa kabisa waliingia ndani bila hata kuonekana. Lakini majambazi kule ndani walikuwa wameshajua kwamba polisi walikuwa wameshaanza kuingia. Hapa ndipo sasa ambushi ilipoanza. Jambazi mmoja ndiye aliacha risasi, alikuwa ameshikilia mtutu. Hapo ndipo sasa polisi walipoingia kufanya ambush. Kilichosikika kuanzia hapo ilikuwa ni milipuko tu ya mabomu. Risasi zilikuwa zinarushwa muda wote. Askari wa Kenya hawakutoka kabisa kurejea nyuma. Walishikwa na hasira kali kweli kweli, na ndio maana wakaingia ndani ya jengo kabisa kwa umoja. Na ndio maana waliingia ndani ya jengo kabisa kufanya uokozi kwa pamoja. Ingawa baadhi yao walikuwa wanapigwa risasi na kuuawa, lakini bado wengine walikuwa wanazidi kusonga mbele tu. Ghafla kulitokea mlipuko mkubwa wa bomu. Upande mmoja wa jengo ulidondoka na matofali kuwafunika baadhi ya watu ambao hawa walikuwa mateka ndani ya jengo hilo. Davina alikuwa pembeni ya mtu ambaye alikuwa amebanwa na matofali makubwa, na alikuwa ni mwanaume wa makamo yake. Jiwe lilikuwa limemkandamiza mgongoni mwake mwanaume huyo. Mwanaume huyu alikuwa anaomba msaada kwamba asaidiwe. Davina alitetemeka kupita kiasi kumwona vile ambavyo alikuwa amebanwa. Alikuwa anaendelea tu kusikia milio ya risasi na milipuko pia. Davina akamshika mwanaume huyo mkono ili kusudi kumvuta akiwa anajaribu kumwokoa, lakini kwake ilikuwa ni ngumu kabisa. Kamata hii simu, ina video ndani yake. Mwanaume huyo ambaye alikuwa katika hali mbaya na damu zilikuwa zinamtoka usoni, alikuwa anazungumza hivyo na huku alikuwa anatoa simu yake na kumkabidhi Davina. Mtafute rais, umkabidhi hiyo simu, mwambie aitazame. Alikuwa anazungumza vile kwa taabu kweli kweli huyo mwanaume, na ghafla pale pale alikata kauli na hakuweza kabisa kuzungumza tena. Davina alitandwa na hofu kubwa kweli kweli. Hakuelewa kabisa hiyo simu ambayo alikuwa amepewa ilikuwa ni kitu gani, lakini tu aliiweka mfukoni na kuanza kutambaa kama nyoka ili kusudi kuyaokoa maisha yake na yeye. Milio ya risasi ambayo ilikuwa inazidi kumsikika pia ilikuwa inamchanganya akili yake mno Davina. Kila dakika askari walikuwa wanazidi kuongezeka, majambazi walianza kuzidiwa na wengine walikimbia na wengine walikamatwa. Haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo. Mara baada ya akili yake kutulia sasa Davina, ikiwa ni siku mbili zimepita tangu litokee lile tukio pale Westgate, hatimaye sasa alikumbuka simu ambayo alikuwa amepewa ndani ya jengo hilo la Westgate. Akaiwasha na kisha kuanza kuichunguza. Pale pale akaingia ndani ya video na kisha kuangalia kila ambacho kilikuwa kimetokea ndani ya jengo la Westgate. Kilikuwa kimerekodiwa vizuri, na tena hata sura za majambazi zilikuwa zinaonekana vizuri kabisa. Akaitazama video hiyo mara mbili mbili. Hakuelewa kabisa hata kidogo ni kwa namna gani atazungumza na mheshimiwa rais ili kusudi apate kumkabidhi simu kama ambavyo alikuwa ameagizwa. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 4. Tutaendelea hapa hapa ambapo Davina alikuwa na simu mkononi mwake ambayo alikuwa amepewa na mtu aliyefariki kwenye jengo la Westgate, akimpatia maagizo kwamba simu hiyo imfikie mheshimiwa rais wa Kenya. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi inaitwa Davina.